Hujambo msikilizaji, karibu katika matangazo yetu ya asubuhi, ikiwa imeshatimia saa 12 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Leo ni Jumatatu ya Oktoba 3 mwaka huu wa 2022.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji ni Grace Kabogo. Kwanza muhtasari wake. Brazil itafanya duru ya pili ya uchaguzi Oktoba 30 baada ya wagombea wawili wakuu kushindwa kupata zaidi ya asilimia 50 ya kura zinazohitajika. Kiongozi wa kijeshi nchini Burkina Faso Paul Henri Damiba amekubali kujiuzulu siku mbili baada ya maafisa wa kijeshi kutangaza kumwondoa madarakani. Na Umoja wa Mataifa umesema pande zinazohasimiana nchini Yemen zimeshindwa kufikia makubaliano ya kuongeza muda wa kusitisha mapigano. Habari kamili. Rio de Janeiro. Maafisa wa tume ya uchaguzi nchini Brazil wamesema kuwa duru ya pili ya uchaguzi itafanyika Oktoba 30 baada ya wagombea wawili wakuu kushindwa kupata zaidi ya asilimia 50 ya kura zinazohitajika. Baraza la juu la uchaguzi limesema huku asilimia 99.6 ya kura za uchaguzi wa jana zikiwa zimehesabiwa hadi sasa, rais wa zamani Luiz Inacio Lula da Silva, mwanasiasa wa mrengo wa kushoto, ameongoza baada ya kupata asilimia 48.3 ya kura halali ikilinganishwa na rais aliyeko madarakani Jair Bolsonaro kutoka chama cha mrengo wa kulia aliyepata asilimia 43.3. Wagombea wengine 9 walikuwa wanashindana, lakini uungwaji mkono wao haulingani na wa Bolsonaro na da Silva. Utafiti wa maoni ya wapiga kura uliochapishwa Jumamosi na taasisi ya Datafolha ulionyesha kuwa Lula atashinda kwa asilimia 50 dhidi ya Bolsonaro aliyetabiriwa kupata asilimia 36 ya kura. Ouagadougou. Kiongozi wa kijeshi nchini Burkina Faso Paul Henri Sandaogo Damiba amekubali kujiuzulu jana, siku mbili baada ya maafisa wa kijeshi kutangaza kwamba wamemwondoa madarakani. Viongozi wa kidini wamesema kuwa Luteni Kanali Damiba ameomba kujiuzulu ili kuepusha madhara yanayoweza kusababishwa na makabiliano. Hatua hiyo inatokana na mazungumzo yaliyofanyika kati ya Damiba na kiongozi mpya aliyejitangazia madaraka Kapteni Ibrahim Traore. Viongozi wa kidini waliosaidia katika juhudi za upatanishi wamesema Damiba ametoa masharti 7 ili aweze kuondoka madarakani, ikiwemo kuhakikishiwa usalama na haki yake pamoja na usalama wa washirika wake katika jeshi. Pia amewataka waliochukua madaraka kuheshimu ahadi aliyoitoa kwa Jumuiya ya Uchumi wa Nchi za Afrika Magharibi ECOWAS ya kurejesha utawala wa kiraia katika kipindi cha miaka miwili. Damiba ambaye naye alichukua madaraka kwa njia ya mapinduzi ya kijeshi mwezi Januari mwaka huu, jana alikimbilia kwenye mji mkuu wa Togo, Lome. Sanaa. Umoja wa Mataifa umesema pande zinazohasimiana nchini Yemen zimeshindwa kufikia makubaliano ya kuongeza muda wa kusitisha mapigano nchi nzima. Mjumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Yemen, Hans Grundberg, amezitaka pande zote kujizuia na vitendo vya kichokozi wakati mazungumzo yakiendelea baada ya muda uliowekwa wa tarehe 2 Oktoba wa kurefusha makubaliano kumalizika. Umoja wa Mataifa uliunga mkono mpango wa kusitisha mapigano ulioanza kutekelezwa mwezi Aprili na kuleta matumaini ya kusitisha mapigano kwa muda mrefu wakati vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Yemen vikiingia mwaka wake wa 8. Katika taarifa yake aliyoitoa jana, Grundberg amesema anasikitika kwamba makubaliano hayakufikiwa. Amezitaka pande zote kutekeleza wajibu wao kwa watu wa Yemen na kufuata kila njia ya amani. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn. Kiev. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema wanajeshi wa Urusi wameondoka katika mji muhimu wa Lyman. Jeshi la Ukraine limesema liliingia Lyman, mji wa kimkakati ulioko mashariki mwa Donetsk, siku ya Jumamosi na kuilazimu Urusi kutangaza kuyaondoa majeshi yake kutoka kwenye mji huo. Akizungumza jana usiku, Zelensky amesema kukombolewa kwa mji wa Lyman imekuwa taarifa maarufu zaidi kwenye vyombo vya habari na kwamba mafanikio ya wanajeshi wa Ukraine sio tu kwa ajili ya Lyman. Waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin amepongeza hatua ya Ukraine kuukomboa mji huo. Jana Ujerumani, Denmark na Norway zilisema zitapeleka Ukraine mizinga 16 inayojifyatua yenyewe aina ya Howitzer kuanzia mwaka 2023. Wizara ya ulinzi ya Ujerumani imesema nchi hizo tatu wanachama wa jumuiya ya kujihami ya NATO zimekubaliana kwa pamoja kufadhili manunuzi ya silaha hizo.
Paris. Mashirika ya kutetea haki za binadamu yamesema watu wapatao 92 wameuawa katika ukandamizaji unaofanywa nchini Iran wa kuzima maandamano yaliyochochewa na kifo cha Mahsa Amini. Shirika la haki za binadamu la Iran IHR lenye makao yake mjini Oslo, Norway na Amnesty International lenye makao yake mjini London, Uingereza yamesema watu 41 zaidi walikufa katika ghasia za Ijumaa. Maandamano ya mshikamano yanayofanywa na wanawake wa Iran ambao wamekuwa wakichoma moto hijabu walizokuwa wakilazimika kuzivaa tangu mapinduzi ya Kiislamu mwaka 1979 yamefanyika kwenye maeneo mengi ya dunia. Wakati maandamano hayo yanaingia wiki ya tatu, Rais wa Iran Ebrahim Raisi jana alisema kwamba maadui wa Iran wameshindwa na njama zao. Mkurugenzi wa IHR Mahmoud Amiri Moghadam ameitaka jumuiya ya kimataifa kuchukua hatua za haraka dhidi ya serikali ya Iran kukomesha mauaji ya waandamanaji, akisema huo ni sawa na uhalifu dhidi ya ubinadamu. Brussels. Mwakilishi maalum wa Umoja wa Ulaya nchini Armenia, Toivo Klaar, anataka kupatiwa maelezo baada ya kuchapishwa video inayodaiwa kuonyesha kuuawa kwa wafungwa wa kivita wa Armenia. Klaar aliandika jana katika ukurasa wake wa Twitter kwamba iwapo video hiyo itathibitika kuwa ya kweli, huo utakuwa ni uhalifu wa kivita unaohitaji kuchunguzwa na wahusika kuadhibiwa. Waziri Mkuu wa Armenia Nikol Pashinyan ameilaumu nchi jirani ya Azerbaijan kuhusu maudhui ya video hiyo bila kutoa ushahidi. Ripoti za awali zinaeleza kuwa video hiyo ina matukio ya kutisha. Wizara ya Ulinzi ya Armenia inataka kuitathmini video hiyo, lakini imesema ina wasiwasi kuhusu uhalisia wake. Azerbaijan pia inataka kuangalia uhalisia wa video hiyo. Nchi hizo mbili zimekuwa zikipigana kwa miongo kadhaa kuligombania eneo la Nagorno-Karabakh. Hivi karibuni shambulizi la Azerbaijan lilisababisha mauaji ya watu 200 kutoka pande zote. Mogadishu. Viongozi wa upinzani wa jimbo la Somaliland ambalo lilijitangazia uhuru wake kutoka kwa Somalia wamekataa uamuzi usio halali wa kuongezwa muda wa rais kwa miaka miwili zaidi kabla ya kumalizika mwezi ujao. Baraza lenye nguvu la wazee siku ya Jumamosi lilipiga kura kuongeza muda wa Rais Muse Bihi Abdi madarakani hadi mwaka 2024, likisema hatua hiyo itaumaliza mzozo wa kisiasa uliodumu kwa muda mrefu. Akizungumza jana na waandishi habari mjini Hargeisa, kiongozi wa chama cha Wadani Abdurahman Mohamed Abdullahi amesema hatua hiyo ni kinyume cha sheria na kwamba hapakuwa na mashauriano kabla ya tangazo hilo. Uchaguzi wa rais ulipangwa kufanyika Novemba 13. Mwisho wa habari za ulimwengu zilizokujia kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn.
DW Mtu na Mazingira.
Sehemu